Unasema hakuna, nasubiria gari.
Waenda kona? Twende nikupeleke kona mara moja.
Sasa hivi time hairuhusu na alafu mfuko wangu kiufupi ni mdogo.
Ah.
Sasa itabidi ningojee gari.
Sawa, haina tatizo.
Sawa, unaweza kwenda pia.
Ah, brother.
Unaambiaje bro?
Safi brother, inakuwaje?
Safi kabisa.
Ah, mi naona kama msafiri vile.
Ndiyo, ilikuwa nataka nifike sehemu hapa kidogo.
Oh, wajua mi hapa mkitaani hapa naitwa Bwa Mdema. Sasa ona mimi hapa nikiona watu wanasafiri kama hivi na hakuna usafiri, huwa napenda kuwapatia story.
Eh.
Kwa hivyo hebu tuteremke hapo kwa jivule nikupatie story ili tukisubiria gari.
Unasema sasa hapa unajua tuko barabarani alafu ukisema ukanipatie story, alafu kumbuka gari ikipita sitanikimbia kweli.
Tuko pale kivulini, tukikuja utaiona. Twende nikupatie story.
Haina shida. Alafu unasema jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwa Mdema mimi.
Haina shida kabisa.
Kuja tu nikupatie story. Wajua hapa kitaa wanapenda sana.
Mm.
Hapa kitaa mimi huwa napenda sana. Yaani kama mtu asafiri
Mm.
asiboeke boeke, napenda sana. Sasa naomba nikupatie story ili tukisubiria gari yani.
Mm. Alafu hivi nikuulize, gari itachukua kama muda gani kwenda hivi?
Haina muda, haina muda.
Eh.
Sasa hivi. Sasa naomba nikupatie story. Sasa brother, ningeomba nikueleze hiyo story, labda itakusaidia huko mbeleni maishani.
Mm. Mm. Sasa ingekuwa tutafute pahali tuketi basi.
Haina shida brother. Wajua hiyo story yenyewe ndio itatufanya tukae, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Sasa kulikuwa na jamaa kule Mombasa kule, si unajua kule Mtopanga kule.
Mm. Mm. Na kupata fresh yani.
Sasa huyo jamaa alikutana na jamaa kama mimi vile.
Eh. Kama wewe.
Nakutana naye tena kama wewe, anasafiri hivyo hivyo.
Da. Mm.
Sasa yule jamaa alipokuja akamwambia, brother, kama wasafiri naomba nikupatie story.
Eh. Umpatie story.
Sasa yule jamaa akamwambia basi kaa chini pale ndio upate vizuri nikupatie story.
Eh. Da. Mahali kama hapa yani ndio nasema niketi.
Mahali kama hapo hivyo. Sasa alipomweka chini kama vile akamwambia, ah brother, lakini hii bagi ungeweka kando kidogo ili nipate nikukueleza vizuri.
Eh. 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 Ningeweka kando. Eh.
Weka kando tu, haina shida. Hii si ni yako, tunasubiria gari.
Eh. Sina pendelea iketi karibu na mimi kitu kama hapa.
Haina shida, si tunasubiria gari.
Ndio.
Basi yule jamaa sijui ilikuwaje kwaje, akamwelezewa story, akamwelezea, baadaye akatoa kamba ndefu.
Eh. Kamba ndefu.
Ndefu, kamba ndefu vile, ona. Akamshika mikono hivi.
Eh.
Akamshika mikono, akamfunga bwana.
Ah, huyo jamaa mbona alikuwa mjinga hivi sasa?
Hata sielewi.
Alikubali akafungwa namna kama hino?
Ah, ni mjinga, hata mimi sielewi, yani hiyo story ni ya kweli.
Ni ya kweli.
Yaani kama vile mimi na wewe, akafungwa hivyo hivyo.
Da.
Sasa akamwambia hebu tingisha mikono, unaweza kufungua kweli?
Ah, haiwezekani kufunguka hapa.
Haiwezi.
Haiwezi kabisa.
Ah, akajua huyo jamaa tayari nishamtia kwenye katoni, ndio cha kwanza hicho.
Eh.
Ushaona?
Eh.
Basi alipomwambia vile hajafunga vizuri, akarudi tena akaifunga, akaikaza vizuri sasa.
Mm. Akaikaza fresh.
Alafu akaona hapa bado hatatoboa.
Eh.
Akatoa kamba nyingine ndefu.
Mm.
Akatoa nyingine akaivuta vuta vizuri, alipoivuta vizuri akamshika na miguu.
Mm. Mm. Mm.
Alipomshika na miguu akamfunga tena bwana.
Eh. Eh. Sasa bro nikuulize, huyo jamaa alikuwa mjinga kiasi gani mpaka alifungwa vitu kama hivi? Alikubali vipi vipi yani?
Sasa ndio nakwambia hivyo, yani hiyo story ni ya kweli, yani kama vile mimi na wewe vile.
Eh. Da.
Alipomfunga hivyo akamuuliza, hebu tingisha miguu, waweza kukimbia kweli?
Eh. Ah, hapa ni vigumu sana kukimbia kaka. Eh.
Sasa alipoona hivyo jamaa, hakukubali bwana.
Eh. Eh.
Akaichukua ile bagi, alipochukua ikawa anataka kusafiri vile.
Eh. Eh. Eh.
Amuonesha vile jamaa alikuwa anaenda sasa.
Eh.
Lakini aliporudi nyuma akaona simu imekaa hapo.
Eh. Eh. Eh.
Akatoa ile begi, akafungua vizuri, akatoa, akatia ndani, alafu akaona na viatu pale, akatoa.
Eh. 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 Akaonelea fresh pia bebe yani. Huyu jamaa alikuwa mjinga kiasi gani?
Abebe bwana.
Yani da.
Huyo jamaa nakwambia story kama hivi ninavyokueleza.
Yani na ilikuwa ametulia tu amefungwa kama hivi yani. Eh. Ah.
Basi yule jamaa akamwambia jamaa, mimi nishakutia kwenye box na hivi, haya naenda.
Eh.
Ndio akaenda hivyo jamaa.
Eh. Ah bro.
Ndio alienda hivyo.
Bro. Ola. Huyu jamaa amefanya vipi? Huyu jamaa nitaondoka vipi hapa? Ah.
Yani mjinga ni mimi.
Aya. Kabisa. Da.
Shakutia cha kike hivyo.